Hapa ni Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Leo katika mahakama hii macho wengi wameelekezwa hapa kwa maana ya kusubiri hukumu ambayo pengine ingeweza kusomwa kutokana na mapingamizi matatu yaliyowekwa na Jamhuri kuhusiana na kesi inayohusu wananchi watatu Bob Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza na Dr. Ananilea Nkya dhidi ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kumbuka katika shauri la msingi wananchi hao wanapinga ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, kusimamia na kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa, wakidai ya kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye mamlaka ya kufanya hivyo. Lakini miongoni mwa mapingamizi matatu ambayo yalikuwa yamewekwa na Jamhuri kuanzia Oktoba 15 mpaka 16 ambayo mahakama iliyasikiliza ni pamoja na hoja inayoelezwa kwamba kuna kesi ya kikatiba ambayo imefunguliwa na mwananchi mwingine ambayo inahusiana na swala kama hili, lakini yeye amefungua kesi ya kikatiba ikieleza ya kwamba TAMISEMI haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo kuepusha mgongano wa maslahi, Jamhuri ikaleta pingamizi hilo na mapingamizi mengine mawili ya kwamba shauri hili linapaswa kutupiliwa mbali ili kuacha kesi ya kikatiba iweze kuendelea. Pamoja na mambo mengine tofauti na ilivyotarajiwa na wengi, kesi hii kwa siku ya leo imesogezwa mbele mpaka Jumatatu Oktoba 28 mwaka huu, ndivyo ambapo itakuja kutolewa hukumu baada ya ukweli wa kwamba mahakama haijamaliza kuandika hukumu. Nje ya viunga hivi tumezungumza na mawakili wa upande zote mbili, Hangi Chang'a wakili wa serikali mkuu, lakini pia tumezungumza na Jebra Kambole anayewakilisha upande wa waleta maombi.
Na kesi yetu kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia inahusiana na mamlaka ya waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mtaa. Na sisi tumekuwa tunazungumza toka mwanzo kuhusiana na mamlaka yake kisheria ya kutunga kanuni, lakini pamoja na kusimamia na kuendesha uchaguzi wa serikali za mtaa. Na tumelizungumza hilo na tumezidi kulisisitiza kuhusiana na mamlaka yake ya kusimamia sheria namna ambavyo inavyosema, maamuzi mbalimbali yanavyosema, utaratibu jinsi ulivyoainishwa pamoja na kanuni zake. Na maamuzi leo mahakama imeahirisha mpaka siku ya Jumatatu saa 6 mchana. Ni maamuzi ambayo tulikuwa tunasubiria ambayo yanahusu hatma ya uchaguzi wa serikali za mtaa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2024. Ni kesi ambayo inahusu maslahi ya watu wengi, ni kesi ambayo inagusa Watanzania mmoja mmoja kuhusiana na haki yao ya kupiga kura, lakini pia kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo pamoja na hoja zote mbalimbali, jaji amesema uamuzi huo hauko tayari. Lakini sisi tulishasema toka mwanzoni kwamba kwa tafsiri yetu sisi na kwa maoni yetu sisi, namna ambavyo tulieleza mahakama ni kwamba hana mamlaka kwa mujibu wa sheria, hamna sheria iliyompa mamlaka. Lakini pia hata kama alipewa mamlaka, mamlaka yako kwenye mlengo wa kutunga kanuni, lakini sio kusimamia na kuendesha uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo kwa kifupi sana, haya ndo ambayo yalijiri leo, na sababu ya kuahirisha ni kwamba uamuzi haujawa tayari mpaka siku ya Jumatatu saa 6 mchana. Kwa hiyo Watanzania waendelee kuwa pamoja, waendelee kushiriki michakato mizima yote na kusubiri muda wa maamuzi ya mahakama hii. Asante.
Namna ambavyo hivi siku zinavyoendelea kuwa mbele na michakato inaendelea, kuna namna yoyote nyinyi kama upande wa waleta maombi mnaathirika? Kwa sababu sasa hivi tunazungumzia hatua iliyopo hivi sasa, TAMISEMI bado iko kwenye race za mwisho kuelekea Novemba 27 na tayari mna michakato wamekamilisha. Kuna namna ambavyo shauri hili linavyoendelea kubaki mahakamani, ninyi mnaathirika upande wa waleta maombi?
Kama tulivyosema toka awali kwamba demokrasia ni gharama au haina gharama, huwezi uka equip na gharama yoyote. Kwa hiyo sisi tunazidi kusisitiza kwamba ni muhimu sana shauri hili likasikilizwa kwa wakati, maamuzi yakatoka kwa wakati. Of course watu wanaathirika kutokana na michakato hii kuendelea, lakini sisi tunaamini kwenye haki na tunaamini haki haina mwisho, itapatikana kwa namna yoyote ile.
Jina langu naitwa Hangi Chang'a, ni wakili wa serikali mkuu. Pamoja nami yupo Kelvin Kesayo, wakili wa serikali mwandamizi, lakini pia tuko na Ayubu Sanga, naye ni wakili wa serikali. Leo tulikuwa tumekuja hapa mahakamani kwa ajili ya shauri la Bob Chacha Wangwe pamoja na wenzake wawili dhidi ya TAMISEMI pamoja na wengine, ambapo kwenye hili shauri hili kwa kifupi ni kwamba waleta maombi wanapinga kitendo cha waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa sisi upande wa serikali tulivyokuwa tumeletewa hizi tuhuma au haya maombi, ambacho tulikifanya kwenye majibu yetu, kulikuwa kuna mapingamizi ya awali, lakini pia tuliweka utetezi wetu.
Kwa hiyo mahakama mwisho wa siku ilisikiliza mapingamizi, lakini ikasikiliza pia na shauri lenyewe, na hatimaye leo lilikuwa limepangwa kwa ajili ya kuja kusomwa uamuzi, ambapo tulitegemea kwamba mahakama ingeweza kusoma uamuzi kwanza wa yale mapingamizi. Kama itaona yale mapingamizi yana mashiko, basi mahakama inakuwa haina haja ya kwenda kusoma sasa kuendelea na kutoa maamuzi ya shauri lenyewe. Lakini kama itaona kwamba mapingamizi yetu hayana mashiko, basi mahakama sasa ndio ingeenda kuja kutolea maamuzi ya shauri lenyewe mama. Kwa hiyo kwa bahati mbaya leo uamuzi haujawa tayari na shauri hili limepangwa kwa ajili ya kuja kusoma uamuzi siku ya tarehe 28 ambayo ni Jumatatu saa 6 mchana. Hicho ndicho ambacho kimejiri hapa mahakamani.